Unajua, sio rahisi sana kufurahi katika matatizo, sio rahisi sana katika nyakati za huzuni, sio rahisi sana kufurahi katika nyakati za maumivu, sio rahisi sana kufurahi, sio rahisi, sio rahisi. Pamoja na kwamba Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 16 anasema furahini siku zote, furahini siku zote. Lakini ukisoma Wafilipi 4:4, Wafilipi 4:4, manake anaposema furahini siku zote, manake hamna siku anatakiwa usiwe na furaha, takiwa siku zote uwe mtu mwenye furaha. Sasa na kuna vipindi vingine unapitia ni nyakati ngumu, nyakati ngumu za kuumiza, za kuhuzunisha, za kusikitisha, za vilio, unaondokewa na mpendo wako, unafukuzwa kazi, biashara yako inakufa. Unaona, hayo mambo yote yanaweza yakatokea kwenye maisha ya mwanadamu, lakini Biblia inatuambia furahini siku zote. Na ukisoma kwenye Wafilipi 4:4 anasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Sasa huyu kaweka msisitizo, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Unajua sio rahisi sana tukiwa tunasoma haya maandiko, unaweza ukachukulia kirahisi rahisi, kiwepesi wepesi, mtu unaweza ukadhani kwamba ni rahisi sana kufanya hivi. Sio rahisi sana, lakini Biblia imetutaka tufurahi. Biblia imetutaka, sio tu Biblia, Mungu anatutaka tufurahi siku zote. Mungu anatutaka tufurahi siku zote, anataka tufurahi siku zote. Sio rahisi sana, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana, inawezekana. Kwa neema ya Mungu inawezekana. Sio kwamba hautapata maumivu, hautapata majonzi, lakini angalia hapa, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wakati kwa Tesalonike tumeambiwa furahini siku zote. Sasa nini maana ya kututaka tuwe watu wenye furaha siku zote? Na huyu wa Filipi anakuja kutudhihirishia ni kwa namna gani tunatakiwa kufurahi. Unajua, ukiwa ni mtu wa kutazamia vitu vya dunia hii, maisha ya dunia hii, mambo yanayoendelea kwenye dunia hii, furaha yako ikiwa ni kwa ajili ya vitu vya dunia hii, na kueleza hutokuja upate furaha siku zote, hautoweza kupata furaha siku zote. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaishi hapa duniani, furaha yako na shauku yako ni uzima wa milele, ni kuona unafika mbinguni kwa Baba. Ninakuhakikishia rafiki yangu, hata kama utapitia mambo magumu yatakayokuumiza, kuna namna utakuwa unasikia kufurahi ndani yako, kuna namna utakuwa unasikia kuburudishwa ndani yako, kwa sababu unajua mateso yangu haya ni ya kitambo tu, lakini ninakwenda kwa Baba, huko sitalia tena, huko sitaumia tena, huko sitaumizwa tena, sitaumizwa tena. Lakini ukiwa ni mtu wa kutazamia vitu vya dunia hii, maisha ya dunia hii, rafiki yangu nakwambia hautoweza kupata furaha siku zote, hautoweza, hautoweza. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Yohana. Yohana huyu anakuwa kielelezo kwetu. Wako wengi akina Paulo, na hapa mtume Paulo ndo alikuwa anazungumza, anawakumbusha watu namna na jinsi ya kukaa mbele za Mungu. Yohana, nataka nitumie kisa cha Yohana. Yohana alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, alikuwa anapitia mazingira mengi sana, lakini katika hiyo hali bado aliendelea kuwa mtu mwenye furaha, kwa sababu tumaini lake lilikuwa ni mbinguni. Ndio maana unaona anatupwa kwenye mafuta yaliyochemka, lakini bado anatoka akiwa ni mzima na anaendelea kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu. Anapelekwa kisiwa cha Patmo, bado anatoka kule na kwenyewe akiwa ni mzima. Rafiki yangu, unajua hivi vitu tusivichukulie tu kirahisi rahisi. Sio kwamba huyu mtu alikuwa haumii, hata kama hakuungua, hata kama hakufanyaje, lakini mpaka anafikishwa kwenye lile pipa, nina uhakika kuna namna fulani alikuwa anapigwa, alikuwa anafanyiwa namna yoyote ile.
Lakini bado aliendelea kunyenyekea mbele za Mungu, bado aliendelea kumfurahia Bwana, bado aliendelea kumpenda Mungu. Sasa nataka tumalizie hapa kwenye hii Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, mstari, nataka tumalizie mstari wa 17 na 18. Tuanze hapo 16, inasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Rafiki yangu, kwa nini tunatakiwa kuwa watu wenye furaha? Kwa sababu kama tunaishi kwa ajili ya Kristo hapa duniani, maana yake lolote linalotokea kwenye maisha yetu ni mapenzi ya Mungu kwetu. Huwaga napenda kusema hivi, ikiwa kweli umeokoka kweli kweli, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautaishi kama unavyotaka, bali utaishi kama Kristo mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yako, vinaumiza ndio, lakini kwa kuwa unaishi kwa ajili ya Kristo, lazima ujue kwamba furaha yangu inatakiwa kuwepo siku zote. Na unajua Biblia mahali pengine inatuambia moyo uliochangamka ni dawa, moyo uliochangamka ni dawa. Ukiwa ni mtu wa kukaa na huzuni huzuni na masimanzi masimanzi, vilio vilio, yani wewe sio mtu wa kuachilia. Manake kama huwezi kuwa na furaha siku zote, manake wewe ni mtu ambaye unabeba mizigo, hauachilii, hausamee, haukubaliani na kile kilichotokea. Ndio maana unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka. Jifunze, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Najua hiyo kitu sio rahisi sana kuimanage. Sio rahisi sana kuimanage hiyo hali ya kuwa na furaha siku zote, hasa unapokutana na changamoto, unapoingia kwenye matatizo, unapokutana na mambo magumu yanayokutesa na kukuumiza. Sio rahisi sana, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu anao uwezo wa kukufundisha namna na jinsi ya kuachilia, kusamehe na kusahau na kuhakikisha ile furaha ambayo iko ndani ya Kristo Yesu inaendelea kujengeka ndani yako. Inaendelea kujengeka ndani yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye umekosa furaha, umekosa amani, umekosa burudiko ndani ya maisha yako. Unakuwa unasumbuka na kuhangaika kwa muda mrefu sana. Kila ukijaribu kuitafuta amani huku, furaha huku, unajikuta unakosa. Unajaribu kuona labda nikifanya kitu fulani au nikinywa pombe au sijui nikilala na wanawake au sijui nikifanya hivi, unafikiri labda ndo utatengeneza furaha. Hapana, hapana. Furaha inatengenezwa kwa Bwana. Furaha inatengenezwa kwa Bwana na Roho Mtakatifu ndiye anayeitengeneza hiyo furaha. Nataka nikakuombee wewe rafiki yangu ambaye huenda unapitia mambo magumu, hali ngumu, changamoto ambayo imekutesa na imekuumiza na imekukosesha furaha. Nataka nikuombee neema ya Mungu apate kuachilia mpenyo juu ya jambo hilo, ili na wewe upate kumfurahia Bwana, upate kujifurahisha kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, ninasema asante kwa upendo wako na ukuu wako kwa ajili ya watu wako, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tazama e Bwana mabwana, kuna watu wamekosa amani, watu wako wamekosa amani, wamekosa furaha, wamekosa burudiko ndani yao, e Bwana, wanaishi kwa kuhangaika na kutangatanga, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu uliyesema furahini siku zote, e Bwana, sio rahisi kufurahi katika nyakati ngumu, sio rahisi kufurahi katika mambo ya kuhuzunisha na kuumiza, sio rahisi Bwana, lakini kwa msaada wako Bwana una uwezo wa kutusaidia, una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kuwasaidia, e Bwana wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana Mungu mwaminifu, ninaomba kaingie ndani yao, ingia ndani yao e Bwana, ingia ndani ya baba huyo, ingia ndani ya mama huyo, ingia ndani ya kijana huyo, ingia ndani ya binti huyo, ingia ndani ya mtoto huyo, karejeshe furaha, katengeneze furaha ndani yake, tengeneza furaha ndani yake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa neema yako na upendo wako. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia Mungu, maana unastahili sasa na hata milele. Amen.